Ni mfuasi wa broad based government sugu. Sasa kitu mimi nataka kuongea kuhusu hizi pesa ambazo zinaibiwa mchana peupe na county government. Wajua allocation ya county government 47 mwaka 2022 mpaka mwaka 2025, 24 mpaka mwaka 2025 ni bilioni 416.8. Hizi ni pesa ziligawanywa kwa kaunti zote 47. Sasa walikuwa wakigawanya hizi pesa kulingana na ukubwa wa kaunti. Kama kaunti yako ni kubwa unapewa kiwango kikubwa, kama kaunti yako ni ndogo unapewa pesa kidogo. Wanaangalia pia idadi ya watu. Sasa mkaguzi mkuu wa vitabu Nancy Gathungu amesema kabisa kaunti magavana wanatumia njia nyingi za kuiba pesa. Nataka kumpongeza gavana wa Kisii. Gavana wa Kisii alifanya kazi nzuri alipoingia, alipeleka watu Parade Stadium, akaondoa wale wafanyikazi hewa gushi, na nimeona katika hii ripoti hakutajwa huu gavana wa Kisii. Gavana Nyamira juzi alitolewa jasho baridi na kamati ya Senate. Pesa inasemekana ameiba 5.85 billion zimepotea kwenye kaunti yake. Amos Nyaribo ako na wakati mgumu sahii, hata huenda akaondolewa, huenda amfuate gavana wa Meru aliondolewa juzi, asipochunga. Manake asipojibu yale maswali kwa njia ya ukakamavu, huenda akaondolewa. Gavana kaunti ya Nandi wamelipa wafanyikazi hewa milioni 517, watu ambao hawako kwenye master roll. Hiyo ni Nandi County. Nairobi County, Sakaja pia amepatikana na kashfa kama hizo hizo, watu wanalipwa mishahara lakini hawako kwenye payroll, ni ghost workers, wafanyikazi hewa. Kaunti ya Siaya wafanyikazi 20 wanalipwa kwa kaunti moja, hiyo pia imepatikana na vitambulisho wamebadilisha badilisha namba za vitambulisho. Sasa mimi kitu nataka kutoa kumwambia Mheshimiwa Rais, nafikiri ananisikia, ajaribu sana kumaliza wizi wa pesa, manake sisi ndio tunashuru, sisi ndio tunalipa pesa zetu zinaibiwa namna hii, tutakosa imani na hawa magavana. Mimi naona katika uchaguzi unaokuja ujao, hawa magavana ambao walioko sasa, hawa magavana walioko sasa ambao wamepatikana na kashfa za wizi wa pesa waondolewe, waende nyumbani kabisa. Tuchague magavana ambao wamesomea mambo ya financial accounting, wale ambao anajua mahesabu ya pesa, akiwekewa pesa anajua hii pesa ataipigia mahesabu gani na ataitumia kwa njia ya ufasaha. Nikitaka kuongea kuhusu mambo ya Wetangula. Nikiongea kuhusu mambo ya Wetangula kwamba nasikia amesemaje?
Wetangula amesema milioni 1 kwa chifu ambaye ataandikisha watu wengi na kusajili watu wengi.
Hiyo ni okay. Hiyo ni njia moja ya kufanya kampeni. Naona Wetangula kama anaanza kufanya kampeni mapema na bado miaka 2.5. Sasa mimi nataka kumwambia Wetangula mambo kama ajaribu kuondoa kwa wakati kama huu. Tufanyie kazi wananchi wale ambao waliowachagua wafanye kazi kwanza. Ikifika 2027 Januari ama mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ndio aje na maswala kama hayo. Asanteni.
Naitwa Mr. Geoffrey. Nikiingia katika mada ya leo, nasikitika sana kwa sababu katika nchi yetu tunasemaga tunajivunia kuwa Wakenya, lakini leo hii sioni kama tunajivunia kuwa Wakenya. Tunasikitika kuwa Wakenya. Tunasikitika kwa nini? Kaunti zililetwa kuinua na kuimarisha mashinani, lakini saa hii kaunti zetu zimekuwa za kunyanyasa na kuiba pesa na kuturegesha nyuma kama Wakenya, ambapo hiyo hatua yenye tulikuwa tushapiga ya kuleta county government, saa hii tungekuwa tuko mbele sana katika hii kanda yetu Ya Afrika. Ukiangalia ile pesa inaletwa kwa county imetosha kuajiri madaktari wa kutosha, kujenga zile mashule zenye haziko, kujenga zile mahospitali zenye bado hakuna kwa county. Zile mahospitali bado ni kidogo, kwa sababu unapata mtu anatembea karibu kilomita 20 akienda kwa hospitali sehemu zingine kama Turkana huko, Lamu na sehemu zingine Kenya hii. Lakini hizo magavana waoni, wanaangalia ile kuajiri watu, wanaangalia wakipata tu kiti hivi ni kukimbilia kuajiri wale marafiki zao, mafamilia zao na wale watu wengine wa kuweka pale kama vizingiti za kula pesa za Wakenya. Wakati wetu wengine wanalia hakuna masomo, wengine wanasoma chini ya mti kwa sababu hakuna shule, wengine hata kwa hospitali zingine, Mr. Speaker, naona inabidi form 4 leavers ndio wanaenda pale kuandikisha madawa ndio angalau wanakijiji wapate matibabu. Na kwa hizo counties kuna governors, Mr. Speaker, na kuna wabunge na hata president wa Kenya yuko. Mr. Speaker, kuna sehemu zingine hata barabara ya lami hii hawajui ni nini, wanaoneaga tu kwa TV, eh? Na kuna magavana. Sasa ni nchi gani tunaishi? Hii kitu ya wizi wa pesa inaanza juu, na kama inaanza juu, president alipoingia madarakani alisema kitu cha kwanza kumalizana nayo ni corruption. Ukiiba pesa ya mwananchi utakuwa unashikwa, unadungwa ndani. Saa hii wizi inaanza kule juu, mpaka tunasikia Mbadi badala aambie wale wahusika washike wale wezi wenye anajua wanaiba pesa ya wananchi, ana advise wezi venye wakiiba pesa ya serikali wakuje wa invest hapa nchini, wasiende kuinvest nje. Sasa hiyo anatusaidia ama ndiye anapotosha nchi? Kama unajua wezi ni akina nani na umejua wanaiba pesa kiasi fulani kwa mwezi ama kwa siku, bado utawa advise kuwa ibeni kidogo, ibeni, punguzeni wizi kidogo, hata kama ni 50%, ama hata mkiiba msipeleke nje, ibeni na muinvest hapa nchini. Hiyo ni nini? Serikali inajaribu na mnatuambia eti kuna maexpert wamepelekwa kule kwa government, eh, kukomboa serikali, eh? Ni expert ama huyo pia ni mwizi, eh? Ukiadvise mwizi kumaanisha wewe pia ni mwizi, eh? Kwa sababu sahii kama ni mwizi angekuwa ameshafuata ile njia inayofaa wakashikwa.
Kuna swali kwa broad base.
Nafikiria katika serikali iliyopita tulitoka kule na maisha inaendelea, na kadri maisha inavyoendelea tunafaa kubadilika kama wananchi wa Kenya. Sasa ile wizi ilifanyika wakati ule, tusiubebe tuilete katika serikali hii, tuseme hata serikali iliyopita waliiba. Saa hii tulipigia kura serikali hii kwa sababu walisema watapambana na wizi, tukatoa ile ya wizi. Sasa utuambie tena hii sasa inafanya wizi kwa sababu serikali iliyopita ilifanya wizi?
My friend, swali nimeuliza si hiyo. Swali nimeuliza si hiyo. Nimeuliza ya kwamba serikali ya Uhuru watu walibeba pesa na gunia. Nimekuuliza kwa hii serikali ya Ruto, wagavana ngapi wamepatikana wakiiba pesa? Hiyo ndio swali.
Order, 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 order. Order, order, order. Kevin, I will not allow that. I will not allow heckling. I will not allow that. Kindly. You are a honorable member. I will not allow that. Proceed, sir.
Mr. Mbappe, katika bunge hili ama Kenya hii wewe si mgeni, na wewe si mgeni. Juzi
Order, Kambi. You are suspended for the whole day.
mkaguzi wa vitabu za serikali
Order, Kambi, you are suspended for the whole day. Don't talk, don't do anything. Ukiendelea na amuru Sergeant hapa kutoe. Endelea baba.
Nancy Gathungu ametoa orodha ya wale magavana wako na wafanyikazi hewa.
Na katika Kenya hii ndio tuko na zile county zenye ziko na zile project hewa katika county. Sasa hivi unatuambia kuwa kuna pesa imeibiwa. Kwani uko Kenya gani? Unalala? Amka ndugu yangu, kumekucha. Sasa tunaangalia serikali yenye itakuja kukomboa Kenya. Asanteni.